Ili kufanikisha mpango wa kuwapa furaha wana Yanga, kuwapa furaha wa Tanzania kwa kupata ushindi ama kupata pointi moja muhimu katika mechi hii ambayo msingi wake ni kutaka kushinda na kushinda na kushinda, ni kwamba washambuliaji hao wa Yanga, Depu kwa mfano akipata nafasi ya kucheza Mpumelelo Dube na wengine wote, ni vyema wakajua tabia za mabeki wao wakati. Ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, tulishazungumza mara kadhaa kuhusiana na mabeki wa wakati wa Al Ahly ambao hutumika mara kwa mara. Hawa ni nani na nani? Katika mpango wa kocha Jess Thorup wa Al Ahly, huwa baada ya golikipa anakuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Sasa katika mabeki wale wanne kuna mabeki wa kati wawili, center backs. Mmoja ni kuwa right sided, upande wa kulia, ambaye ni Yasser Ibrahim, halafu kuna mwingine anakuwa upande wa kushoto, ni left sided, ambaye ni Yasin Marei. Hawa wana tabia tofauti tofauti. Yasin Marei ni left footer, Yasser Ibrahim ni right footer, na hivyo haishangazi kuona Yasser Ibrahim anakuwa upande wa kulia katika mpangilio wale mabeki wawili wa kati mbele ya golikipa wao Mohamed El Shenawy ama Mustafa Shobeir, halafu mwingine huyu anakuwa kushoto kwa sababu yeye ni left footer, haishangazi. Lakini kwenye mechi tatu hizi ambazo Al Ahly wamefanikiwa kupata pointi 7 na kuwa pale juu kileleni, hawa wamecheza mechi zote tatu wakiwa ni wachezaji muhimu ndani ya kikosi chao. Mpaka sasa wameshafunga mabao 7, wameruhusu mabao mawili tu. Uimara wao katika kuzuia kitendo kupata kwao matokeo mazuri ambayo mpaka sasa wamepata sare moja, wameshinda mechi mbili, ni kutokana na ufanisi wa wachezaji hawa wawili. Huyu Yasser Ibrahim umri wake ni miaka 32, hivyo Depu Dube ni vizuri wakakumbuka hilo. Lakini huyu Yasin Marei umri wake ni miaka 24. Kwa hiyo wajue katika baadhi ya nyakati penye ile kupimana umri, kukimbizana, mipira ikipigwa nyuma ya mabeki hawa, basi wajue wanapokwenda kukabiliana na Yasin Marei mgongoni nambari 2 sio sawa na Yasser Ibrahim ambaye mgongoni ni nambari 6, kwa sababu Yasser Ibrahim ameshatumika sana kutokana na umri wake kulinganisha na Yasin Marei. Kwa hiyo Yasin Marei anaweza kawa mwepesi zaidi kuafikia kuliko Yasser Ibrahim, ingawa umri sio sababu kuu ya kumfanya mchezaji kuwa na ufanisi katika kupigania mipira. Hili ni muhimu tukakumbushana, lakini kuna tofauti ya umri wa takriban miaka 8 baina yao, huyu Yasin Marei na Yasser Ibrahim. Lakini katika mechi zao hizi tatu walizocheza dakika 270 kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye kundi lao hili la B, mpaka sasa kwenye majukumu ya kiulinzi, ground duels kwa mfano, kupigania mipira ya chini, Yasser Ibrahim mpaka sasa ameshapigania mipira 15, aliyofanikiwa ni mipira 11. Kwa hiyo ufanisi wake hapa ni around asilimia 73 ya kucheza mipira ya chini. Kumbuka yeye ni mrefu zaidi kuliko mwenzake, kwa sababu yeye urefu wake ni tukumbushane hapo, urefu wake ni futi 6, wakati Yasin Marei urefu wake ni futi 5 na inchi 11. Kwa hiyo Yasser Ibrahim kaka mkubwa wa miaka 32 ni mrefu kidogo kwa nchi moja zaidi ya Yasin Marei, lakini yeye huyu Yasin Marei, hii mipira ya chini ground duels ameshapigania 8, amefanikiwa 5, ambayo tunazungumzia hapa ufanisi wa around asilimia 63. Ala, kumbe Yasin Marei anapigania mipira michache ya chini lakini hufanikiwa mingi zaidi kwa asilimia 63 kuliko Yasser Ibrahim ambaye anapigania mingi zaidi mipira ya chini lakini ufanisi wake ni asilimia 73, tofauti ni ufanisi wa asilimia 10. Depu Dube ni vizuri wakajua tabia hizi kwamba ukienda mipira ya chini anayekufuata kwa haraka zaidi ni mwenye nambari 6 mgongoni kwa maana Yasser Ibrahim kuliko Yasin Marei. Lakini akikufuata huyu Yasser Ibrahim ufanisi wake ni asilimia 73 wakati mwenzake asilimia 63. Mipira ya juu, aerial duels, matarajio ni kwamba huyu mrefu wa futi 6 labda ndo atacheza mipira mingi zaidi kuliko huyu mwenye futi 5 na inchi 11 katika mipira ya juu, tunasema aerial duels. Lakini kiuhalisia iko hivi, ni kwamba Yasser Ibrahim kwenye mipira ya juu mpaka sasa ameshapigania mipira 14, amefanikiwa mipira 8, huyu ambaye ni mrefu zaidi. Halafu Yasin Marei amepigania mipira 13, hii aerial duels, mipira 13, amefanikiwa mipira 11. Ukiangalia ufanisi wa Yasin Marei ambaye ni futi 5 na inchi 11, ufanisi wake katika mipira ya juu ni asilimia 85, wakati Yasser Ibrahim ufanisi wake kwa kufanikiwa mipira 8 kati ya mipira 14 aliyoipigania, tunazungumzia ufanisi wa around asilimia 57. Ala, kumbe huyu aliyemfupi kwa inchi moja kulinganisha na mwenzake, kwa maana ya Yasin Marei mwenye futi 5 na inchi 11, ndiye mzuri zaidi katika kurukia mipira ya juu, ufanisi wake ni asilimia 85. Huyu mwingine pamoja na urefu wake kwenye jukumu la kupigania mipira ya juu, huyu sio mzuri sana kwenye ufanisi kulingana na kile kilichoonyeshwa katika mechi tatu dhidi ya JS Kabylie, dhidi ya FAR Rabat, dhidi ya Yanga yenyewe. Kwa hiyo wajue nambari 2 mgongoni mzuri mno kurukia mipira ya juu kuliko mwenye nambari 6 mgongoni. Lakini kwenye ball recovery, kunyang'anya mipira sasa, kuirejesha mipira katika himaya ya Al Ahly kutoka kwa wapinzani, hapa napo iko vipi? Yasser Ibrahim katika mechi hizi tatu ameshafanya ball recovery mara 10, wakati Yasin Marei ameshafanya ball recovery mara 7. Kwa hiyo kaka mkubwa hapa yuko vizuri zaidi katika kupoka mipira, kuirejesha katika himaya ya Al Ahly. Depu, Dube wanapaswa kufahamu. Napotaja Depu, Dube ni vizuri pia Pacome Zouzoua afahamu hilo, Allan Okello afahamu hilo, Clement Mzize Walid kama atapata nafasi ya kucheza, maana ameanza kujifua naye afahamu hilo, Maxi Mpia Nzengeli, Mudathir Abbas, Lassine Kouma na wote watakaopata nafasi ya kucheza vizuri wakafahamu. Lakini nawataja sana Dube na Depu kwa sababu wao ni washambuliaji vinara, mara nyingi wanaweza kukutana nao, na katika mfumo wa kocha Pedro Gonçalves wakati mwingine anaanza na baada ya golikipa 3-5-2, washambuliaji wawili juu, au 4-4-2. Hivyo Dube na Depu wana nafasi kubwa zaidi ya kugongana na hawa. Lakini katika eneo lingine, possession lost, kupoteza mipira. Hapa kwenye possession loss, Yasser Ibrahim ameshapoteza mipira 25 mpaka sasa, wakati Yasin Marei ashapoteza mipira 22. Kwa hiyo kumbe kaka mkubwa akapoteza mipira mingi zaidi. Lakini sio hilo tu. Eneo lingine unaweza ukawacheki ukaangalia ni katika kubutua mipira, clearances. Nani ni mwepesi wa kuosha mipira? Hana mambo mengi kulinganisha na mwingine. Sasa Ibrahim ameshaosha mipira, clearances, kubutua mara 12. Lakini Yasin Marei katika eneo hili yeye anabutua sana, ashabutua mara 14. Eneo lingine labda tutakaloangalia, Depu, Dube wanapaswa kufahamu ni juu ya kutake risk katika kucheza faulo. Huyu Yasser Ibrahim katika mechi hizi tatu faulo ameshacheza faulo 2, yeye amechezewa 4. Lakini Yasin Marei mpaka sasa kwenye mechi hizi tatu faulo amecheza 1, amechezewa 4. Kwa hiyo unapokumbana na nambari 2 mgongoni, yeye mpaka sasa kwenye mechi hizi tatu dakika 270 amecheza faulo moja tu, huku yeye akichezewa faulo nyingi zaidi. Kwa lugha nyingine, sio mtu wa kuteki risk zaidi kulinganisha na Yasser Ibrahim ambaye walau yeye amecheza faulo 2, lakini kimsingi wote sio wacheza faulo sana, na sababu inafahamika. Al Ahly kwenye kucheza kwao mara nyingi huwa hawa wawili wanakuwa karibu na kati ya mstari wa uwanja wakiwa wanaungana na kiungo wao Aliou Dieng au Marwan Atia kuhakikisha wanapambana na mashambulizi ya kushtukiza. Ni kwa sababu timu yao kwa wastani wachezaji wengine wote huwa juu ya kati ya mstari wa uwanja, mpaka mabeki wao pembeni Mohamed Hani pamoja na Nabil Ahmed Koka wote wanakuwa juu kwenda kuungana na viungo wao ushambuliaji Ahmed Zizo, Ashraf Bencharki wanakwenda kuungana na Mahmoud Trezeguet, wanakwenda kuungana na anayekuwa nambari 9 mshambuliaji kinara. Hapa anaweza kuwa Mohamed Sherif, anaweza kuwa Marwan Osman. Sasa hawa wawili inakuwa wao ni ngumu kuteki riski kucheza faulo kwa sababu wanakuwa watu wa mwisho. Wakicheza hizo faulo wanakuwa katika hatari mbili kubwa. Moja, ingawa wanakuwa juu ya eneo la lango lao, lakini anaweza akawa mtu wa mwisho na kusababisha ile DOGSO, yani denying an obvious goal scoring opportunity, fursa ya wazi ya kwenda kufunga ya mpinzani, jambo ambalo linaweza kusababisha kadi nyekundu. Kwa hiyo hawakuti sana katika kucheza faulo. Lakini la pili, wanaweza wakatekeleza majukumu hayo wakiwa katika eneo lao kabisa kwenye 18. Kucheza faulo unahatarisha mapigo kama ya penalty ama faulo, lakini karibu na 18 ya lango lao ambalo ni hatari zaidi. Kwa sababu hiyo haishangazi sana kuona wanacheza faulo chache, lakini pamoja na hayo ni kwamba kwa tabia hii Depu, Dube wanaweza wakatumia kwamba ni sababu pia ya kwenda kuwaletea madhara Al Ahly, kwa sababu wao wana uwezo pia wa kudribble mipira, kuikokota, kupiga chenga. Lakini wakali wa hizo kazi za kudribble mipira, kupiga chenga ni pamoja na Peodoh Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, Allan Okello. Wote hao wakipata nafasi basi wajue wakiwaendea hawa wakati wa Al Ahly, tabia zao hizi hasa za kutopenda kuteki risk, kujihatarisha kwa kucheza faulo kwa ajili ya timu, inaweza ikawa fursa pia ya kuwatamanisha kwa kuwapita, Ili kwenda kuwadhuru Al Ahly. Matarajio ni kwamba kwa sifa zote hizi, benchi la ufundi la Yanga, wachezaji hawa kwa mahususi tuliotoka kuwataja, watatumia fursa hii kuhakikisha wanawapa furaha wana Yanga, wanawapa furaha wa Tanzania kwa kutikisa wavu. Yanga mechi tatu walizocheza hakuna mabao zaidi waliofunga zaidi ya lile waliofunga dhidi ya FAR Rabat, lakini Yanga wanakuwa na bao moja tu mpaka sasa, hawajitendei haki kwa sababu wao kufunga bao moja, kuruhusu mabao mawili ile mechi dhidi ya Al Ahly, wao hawajitendei haki kwa sababu wanatengeneza nafasi nyingi. Mechi dhidi ya Al Ahly ingawa walifungwa 2-2, mashuti ya kulenga shabaha wao walipiga manne, Al Ahly mashuti matatu. Kabla ya mchezo huu walikuwa wameshapiga mashuti 12 ya kulenga shabaha, ikiwa ndio timu iliyopiga mashuti mengi zaidi ya kulenga shabaha, huku ikipoteza nafasi za wazi za kufunga tatu. Kwa lugha nyingine, mpaka sasa Yanga ishapiga mashuti 16 ya kulenga shabaha, lakini mashuti ya jumla Yanga mechi dhidi ya Al Ahly ilipiga mashuti 9. Kabla hapo ilishapiga mashuti 26. Kwa lugha nyingine ishapiga mashuti 35, 16 on target, lakini ina bao moja tu. Kwa sababu hiyo, ujio wa Depu miongoni mwa sababu ni pamoja na kuimarisha uwezo wa Yanga katika kubadilisha nafasi kuwa mabao. Katika Ligi Kuu Tanzania Bara, Depu amecheza mechi mbili, dakika 125, ashafunga mabao matatu, ashatoa assist moja. Ni mechi dhidi ya Mashujaa, mechi dhidi ya Dodoma Jiji. Wastani amechangia bao kwa Yanga kila baada ya dakika 31 na sekunde 15. Sasa uwezo wake huu, na tayari wenzake wameshaanza kumzoea na yeye ameshaanza kuzoea mazingira ya Yanga na hasa anapokwenda kushambulia, basi bila shaka Depu aliyemshuhudia Al Ahly katika mechi iliyopita waliposhinda 2-2 huenda akawa tofauti kabisa, na anapaswa kuwa hivyo katika mechi hii itakayochezwa New Amaan Complex aka Guantanamo Bay, kwa mujibu ya wanayanga kwamba ni eneo ambalo ni gumu kwa wapinzani, na matarajio ni kwamba Depu awe kwenye kiwango bora kama ilivyo kwa Prince Mpumelelo Dube na wachezaji wengine wa safu ya ushambuliaji ili kwenda kuwadhuru Al Ahly na kuwapa furaha wanayanga. Je, itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri. Wewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.